Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu Islam, katika mwendelezo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na faida zake, leo tuangalie katika istighfar, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale tunayoyakosea. Hakika mengi tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala katika haki zake. Anatuambia katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna billaili wan-nahar, hakika nyinyi mnafanya madhambi usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ninayasameh madhambi yote mnayoyafanya. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha mimi nitakusameheni. Angalia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake, halafu anatutaka sisi tumuombe msamaha. Ni mambo ya kimaajabu, mtu mkubwa kama huyu sisi kumkosea, tukamdharau, tusitake kufanya amri zake, halafu bado anarudi kwetu sisi anatwambia niombeni msamaha mimi nitakusameheni. Kweli Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma sana kwetu sisi. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha mimi nitakusameheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin fasaluni kulla wahidin minkum mas'alatah, enyi waja wangu, lau kama mtu wa kwanza tokea niliyemuumba Adam alayhi salam na wa mwisho nitakayemuumba ambaye bado hajatokea, hajafika kuumbwa kwake, wote hawa watasimama katika mstari mmoja na kila mmoja aniombe mimi kitu anachokitaka. Faataitu kulla wahidin minkum mas'alata, kila mmoja nitampa anachokitaka. Wala yanqus, wala hakitopungua chochote, min mulki, katika ufalme wangu, illa kama yanqusu almihyat idha udkhila albahr, isipokuwa kama sindano, ile sindano ya kushonea ile nguo utakapoitia baharini, halafu yale maji yaliyoganda kwenye sindano, angalia ukubwa wa bahari na udogo wa sindano, yale maji yaliyoganda kwenye ile sindano, labda kitu kama hicho ndio kitakachopungua, na hiyo haipungui chochote. Kwa hiyo ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala hauna kikomo na hauna mwisho. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe atusamehe. Wala mtu asije akaona kuwa yeye kafanya madhambi mengi Allah hatomsamehe. La, Allah husamehe madhambi yote ambayo sisi tunayafanya. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie enyi waja wangu ambao mnafanya israf za kupitilia, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya madhambi hutakiwi ukate tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anayasameh madhambi yote. Kwa hiyo unapofanya madhambi rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, azimia kutokurejea makosa yako, elekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fanya yaliyokuwa mema. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwenye kupokea tauba, tena Allah ana huruma kabisa kwa waja wake. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, nyenyekeeni kwa Allah, elekeeni kwa Allah, nendeni kwa Allah na madhambi yenu. Wa aslimu lahu, na mjisalimishe kwake, muombe msamaha kwake. Min qabli an yatiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun, kabla haijakujieni adhabu ghafla. Adhabu inapokuja inakuja ghafla ghafla tu, na hakuna yoyote anayejua kuwa hapa sasa mimi nitapata adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla. Waangalieni ndugu zetu juzi tu hapo Syria na hapo Uturuki, jinsi ilipokuja Tetemeko la ardhi, ile ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imekuja kwa ajili ya kuwazindua warudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla, nani alitarajia kwamba itakuja adhabu kama ile? Nani alitarajia kwamba kitakuja kitu kama kile? Walioangukiwa na magorofa wakaangukiwa, walioinamiwa na majengo wakainamiwa, waliopata hasara wakapata hasara, waliokosa sehemu za kuishi wakakosa. Basi ile ni aya min ayati llah, anawakumbusha watu kurudi kwake katika njia iliyokuwa sahihi kutokana na mengi wanayo yakosea. Waman ya'mal su'an au yadhlim nafsah, yoyote yule anatuambia Mwenyezi Mungu atakayefanya uovu, madhambi, akajidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, halafu akamuomba Allah msamaha, yajidillaha ghafuran rahima, atakuta Allah subhanahu wa ta'ala anaupokea msamaha wake na anamhurumia na anamsamehe yale aliyoyakosea. Tujitahidini sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye anasema atakayefunga, man sama Ramadhan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa iman na kukutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, husamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Waman qama Ramadhan, na atakayesimama katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, visimamo vya usiku, sala za maghrib na sala za isha, sala za tarawih zisitupite, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah atatusamehe dhambi zetu zote zilizotangulia. Kwa hiyo tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala katika hichi kipindi kifupi ambacho Allah amekiahidi. Allah Allah, hususan katika siku ya cheo, siku ya hishma, siku ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman qama lailatal qadr, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia atakayesimama usiku wa lailatul qadr ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Hivyo basi na sisi tusimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tufunge katika mwezi wa Ramadhan, tusimame usiku katika ibada za usiku, na tusimame katika kisimamo cha Lailatul Qadr ili tuweze kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na tuweze kupata rehma zake kesho akhira. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.